Waziri Mkuu wa zamani wa Pakistan, Imran Khan, amepigwa risasi na kujeruhiwa wakati wa maandamano katika mji wa mashariki wa Lahore katika jaribio linaloonekana kuwa la mauaji. Wanachama wa chama cha PTI walisema watu wengine wanne walijeruhiwa siku ya Alhamis, lakini hakuna aliyeuawa. Haijabainika iwapo alipigwa mguu au wayo, lakini msaidizi alinukuliwa akisema hakuwa hatarini. Bwana Khan mwenye umri wa miaka 70 alikuwa akiongoza maandamano kuelekea mji mkuu Islamabad kudai uchaguzi wa haraka. Msaidizi mkuu aliambia shirika la habari la AFP hili lilikuwa jaribio la kumuua. Mshukiwa alikamatwa baadaye kulingana na Geo TV ya Pakistan. Mwezi uliopita tume ya uchaguzi ya Pakistan ilimnyima Khan kushikilia wadhifa wa umma katika kesi iliyoelezwa na mchezaji huyo nyota wa zamani kuwa ilichochewa kisiasa. Alikuwa ameshutumiwa kwa kutangaza kimakosa maelezo ya zawadi kutoka kwa wakuu wa kigeni na mapato kutokana na madai ya mauzo yao. Zawadi hizo ni pamoja na saa za Rolex, pete na viunganishi vya mikono ya shati. Picha kutoka eneo la tukio zinaonyesha Imran Khan aliyekuwa na fahamu akiwa na bandeji kwenye mguu wake wa kulia akitolewa kwenye gari baada ya kupigwa risasi. Video moja inaonyesha mwanachama wa PTI akiwa na bandeji usoni na damu kwenye nguo yake, akisema kwamba watu wanapaswa kumwombea Bwana Khan na wale wote waliojeruhiwa. Waziri mkuu wa sasa Shehbaz Sharif alilaani shambulizi hilo na kuamuru uchunguzi wa haraka ufanyike. Pakistan ina historia ndefu ya vurugu mbaya za kisiasa. Katika tukio lililogonga vichwa vya habari duniani, waziri mkuu wa zamani Benazir Bhutto aliuawa katika mkutano wa hadhara mwaka 2007.